Sasa kwa wakati huu sasa nikaribishe crew nzima eneo letu la kuzindua hiyo album. Naomba wale wanaohusika, kama sehemu hii kuko tayari, sehemu ya kuzindulia albamu yetu, ili tuanze zoezi mara moja. Na niwaambie albamu hii, kutokana na namna ambavyo tumesikia risala ya wanakwaya, jamani, na kwa ubora wa kazi hii, naomba niwaambie kitu. Kazi hii ni mfano haijapata kuonekana. Mkiitazama tu hii kazi, yani umetoa kiwango cha chini sana ni kuanzia shilingi 100,000. Ili walao mambo yawe mambo. Sasa uzinduzi wenyewe sasa ndio huo unakwenda kutalala sasa. Karibuni sana. Mimi ni MC Filipo Magufuli. Niko hapa kwa ajili ya kuwaburudisha na sio kuwatumbua. Leo ni furaha, ni shangwe kwa ajili ya kwaya yetu ya Mtakatifu Don Bosco, wakisema nimetii sauti ya Mwenyezi Mungu. Ngoja tusikie hiyo sauti ya Mwenyezi Mungu wanayotueleza sasa katika uzinduzi huu. Karibuni sana. Ndio. Karibuni, uwanjani wenu. Naomba wakati wanaingia Don Bosco hapa, jamani, vigelegele, shangwe. Rafiki zangu hawa wa mambo ya maokoto wako hapa. Nyinyi nawaelewa sana bwana. Nikipitaga pale chuoni kwenu pale, huwa nasimamaga labda nitaokota hata 5,000. Kama mmeidondosha bahati mbaya. Kumbe nyinyi ndo mnafunga maokoto hadi haidondoki. I say, karibuni. Ndio napishana na baba paroko hapa. Tu mzuri sana huyu bwana. Mtaona kazi yake, anapenda kwaya sana. Yaani siku moja nimekuja kwake pale, baba anataka kufanya hivi, anakuambia bila maelezo. Sasa twende kule. Sikimaliza kule leo gate namba 3. Gate namba 3. Safi kabisa baba paroko wetu, tunajidaia na tunajivunia wewe. Safi kabisa. Karibuni. Kwa Kisukuma tunasema inzogi. Nzogi loro. Bize nzogi pye. Jisukuma pye wakayomba kanzogi. Ndokomani lelo. Hey, shibino nzogi loro. Agika na bagalo. Hey. Bangwise. Mzengere he na iwe. Mzengere he. Ah, kaya. Hey, mugolia manombululu iwe. Karibuni. Mko tayari eh? Kuna jambo. Wanataka wimbo. Studio. Naomba niletee. Niletee wanakwaya. Studio. Sawa. Wana Don Bosco, mko tayari? Mko tayari? Uwanja ni wenu. Wapigieni vigelegele na makofi tafadhali. Yaani ni bora mniache hivi kwa sababu nikinywa soda nitalewa. Mimi nalewaga soda jamani. Humu ndani kuna walimu wa kwaya Ukimtazama ukaambiwa huyu ni mwalimu, utakataa. Wapo watu wana vipaji. Karibuni wapenzi. Karibuni sana rafiki zangu, ndugu zangu. Studio. Hebu weka tusikie. Hey, hiyo anakuja kwa speed hiyo. Yes. Haya.
Ni Mungu kila wakati. Wazi kwamba wewe ni Mungu kila wakati. Furaha, wewe ni Mungu kila wakati. Bado wewe ni Mungu kila wakati. Wewe ni Mungu kila wakati.
Hey, wacha nishuke mie. Asante sana. Asante studio. Asante studio. Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na crew nzima, ndugu zangu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, karibuni sasa kwenye shughuli yetu, ndo sasa imefika. Hayawi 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 hayawi, tuko tayari kwa uzinduzi. Naomba sasa Mheshimiwa mgeni rasmi na crew nzima ni waombe sasa mje hapa mbele tufanye zoezi la uzinduzi wa yetu. Kwa heshima na taadhima, naomba niwakaribishe hapa high table, mbele hapa kidogo, na tuanze moja kwa moja shughuli yetu ya uzinduzi wa albamu hii matata kabisa. Hakuna matata. Naomba sasa kwa heshima na taadhima Mheshimiwa mgeni rasmi usogee hapo karibu kabisa na timu yako. Naomba sasa ushike kile ambacho kinatakikana kwa ajili ya kukatia, ama kama kikatu basi ufungue na utueleze. Ukishafungua mgeni rasmi na meza yako kuu, utatuambia maokoto yako ni mangapi. Ukitufungulia hapo tu basi tutajua maokoto ya mgeni rasmi hakika ni maokoto mazuri sana. Mgeni rasmi, ngoja tutumie Kiswahili fasaha, nadhani hajanielewa. Nadhani ni kiasi cha fedha. Mama, lugha za kisasa hizi. Tunakimbia na muda. Treni ya mwendo wa kisasa Dar es Salaam haijaanza, lakini sisi tushaianza. Mama, karibu sana, usituzulie na utatuambia wewe kwa uzito wa albamu hiyo kama mgeni rasmi, ili na wengine watakaofuata watatuambia watatuwezesha kwa kiasi gani kwa kwaya yetu hii matata. Mama naona anafungua. Anampa ashike sasa. Hatari katika lango la kuzindua. Hatari. Anampatia baba pale, makofi jamani. Anampatia makamu mwenyekiti. Inafika kwa CPT, hatari. Inaenda kwa kanda. Hatari. Wanashika viongozi wangu pale. Mama bwana, mama yetu bwana, mama ni mama jamani, si ndio hivyo? Mama, sasa mic hii ni yako. Tunakuomba sasa useme lolote na sisi kwaya ya Mtakatifu Don Bosco tupone.
Tumwimbie Bwana. Mama siku zote anakuaga wa mwisho, hata kwenye kula wa mwisho, mama wa mwisho. Karibu wote mlionisindikiza.
Tumsifu Yesu Kristu. Tumsifu Yesu Kristu tena. Yeah, mimi ndo mwenyekiti wa TMCS NIT.
Jamani, mpigeni makofi. Huyu ndio chairman kwa Kiingereza.
Nimepewa hii, naomba nipokee kwa shilingi 50,000.
Mwenyekiti, nimetangaza kwamba hatuwezi tukaanza kwa mkono, Tunaanza kwa mikono yote. Hii kazi ni nzito sana mwenyekiti. Au kuchungulia mlango wa pili. Naomba tuanze mikono yote kwenda juu. Bila shaka umenielewa.
Mikono yote kivipi?
Maana yake ni kuanzia 100,000 kwenda juu. Tafadhali.
Tumsifu Yesu Kristu. Tumsifu Yesu Kristu tena. Nimeambiwa twende kwa mikono yote. Hii nzuri. Kwa kuwa zoezi hili limechukua muda mrefu na kama kwaya wamegharimika pesa ndefu, baada ya kuona kazi nitasema tuongeza shilingi ngapi?
Haya, bila shaka wewe 150,000 utaongeza tu mwenyekiti jamani. Naomba sasa umpe ndugu yangu, rafiki yangu, kaunda mwenzangu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa bahati mbaya sauti yangu kidogo imepotea.
Tutairudisha baba.
Kwa majina naitwa Daudi Cosmas Philemon, ni mwenyekiti wa kwaya ya Mtakatifu Don Bosco NIT.
Ndio.
Nimepokea flash hii kwa shilingi 200,000 za Kitanzania.
Ah! Makofi kwake. Karibu sana baba CPT.
Tumsifu Yesu Kristu.
Naomba ile crew inaweka la kumbukumbu tafadhali.
Nawapongeza sana wanakwaya ya Mtakatifu Don Bosco ambao ni marafiki zangu, na kwa sababu ya hiyo kazi ambayo imeifanya, basi hii flash nitaichukua kwa 300,000.
Hebu pigeni makofi. Ubarikiwe sana baba. Uendelee kukaa CPT, ukiwezekana uende hata WHO kote ukanyage. Ubarikiwe sana. Naomba tuelekee kwa makamu mwenyekiti.
Mungu ni mwema na kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Basi kwa namna ya pekee kwanza nipende kuwapongeza wanavyuo wote walioshiriki ili zoezi la uzinduzi. Tujipigie makofi kwa wanavyuo wote. Hii ni nafasi ya pekee sana ambayo mmeipata katika kumtumikia Mungu katika maisha yenu. Ndio wakati wa kutumia vipawa vyenu, vipawa vyetu tulivyonavyo, kwa sababu mara mtakapotoka vyuoni majukumu mengine yanachukua nafasi.
Nafasi.
Kwa hiyo basi mtumikieni Mungu kwa nguvu zenu zote.
Ndiyo baba. Zote.
Namshukuru Mungu tena kwa namna ya pekee kwamba katika mchakato wa kuandaa tulikuwa wote NIT. Nakumbuka tulihudhuria wakati mna zoezi la shooting. Basi ni kwa nafasi nyingine tena nashiriki katika kutoa chochote kitu.
Sema baba.
Nashukuru Mungu kwamba nilitimiza ahadi yangu.
Ndiyo.
Sasa naogopa kujilimiti,
Sema tupone baba, usijirimiti.
sawa eh? Naweza nikasema labda natoa kiasi fulani lakini kuna ujumbe upo nyuma yangu, kwa sababu kamati tendaji sipo peke yangu.
Ndiyo baba. Ndiyo. Kabisa.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele.
Wao waliniahidi watatoa ahadi zao. Basi kwa namna ya pekee mimi nitatoa,
Sema neno nasi tupone.
tupone. Kuna vitu viwili, sijui mtanisaidia kuchagua kipi. Tusaidiane katika kuimarket au nitoe mimi kama mimi nitoe
Tunakutaka wewe kama wewe sasa. Alafu baadaye tutafanya vyote.
vyote? Basi nitatoa 200,000.
Asante. Alafu baadaye tutafanya vyote.
Haya.
Asante sana. Mbona unamruka baba?
Okay. I appeal Asante sana kwa siku na sikukuu ya leo kwa watu wote pia kwaya zote, lakini mgeni rasmi tofauti Padre Mosha ya mlipata 2 ya pia mlipata hall plumber ni majesuiti pia ya na viti, lakini mnaweza kupata tena 100,000 ya okay.
Ndiyo baba.
100,000.
Nitakusema mbona hamjaenda kanda ya mashariki? Karibu sana Baba Mosha.
Tumsifu Yesu Kristo. Watoto wa chuo kikuu wapambe kweli yani. Shauri zenu. Mimi naongea kama Padri Mosha, sio kama mlezi wa kanda.
Ndiyo.
Vijana wa NIT na wafahamu siku nyingi tu umahiri wao na uchangamfu wao na watani wao wa jadi walizindua juzi juzi.
Kabisa.
Wanawajua watani wao wa jadi. Wanaitanaga wengine sio na Kambagala, wengine wanakaa wapi? Nyinyi mnataka mnakaa wapi nyinyi? Nyinyi mnakaa sokoni eh? Basi. Na vitu vitamu sana naambiana. Kwa kweli ilikuwa nisifike kabisa leo kutokana na ratiba ilikuwa imenibana. Hapa nilipo nimefika tu moja kwa moja, nimetoka kwenye mkutano wa uchaguzi wa halmashauri ya wilaya jimbo. Kwa sababu sasa nipite nione nimefika wapi. Kumbe nimejiingiza kwenye nilifikiri nimeshamaliza, kumbe ndo nimefika wakati ule ule wenyewe yani.
Kabisa. Tulikusubiri sana.
Sasa mimi kama kutaja naona kama nitataja ndogo afu nataka nitoe nyingi. Sasa naomba ni waahidi kwanza ambayo nitawapa kwa kuanzia, afu nitajiangalia baadaye kama nitatoa hela nyingine. Nitawapa 150,000 kwanza leo hii. Asante.
Asante sana baba, na ndio maana ukawa chuo kikuu. Ubarikiwe sana.
Basi tunashukuru sana tulioongozana nao. Kama alivyosema MC, twende kwa wakati. Mimi pamoja na familia yangu tutatoa 500,000.
Asante sana mama. Tunashukuru sana kwa namna ambavyo mmeweza. Sasa kwa wakati huu niombe mgeni rasmi. Ni wakati ambao kwa kushirikiana na mwenyekiti sasa tunaita watu maalum ambao wamehudhuria katika tukio hili ili nao waweze kukuunga mkono mgeni rasmi, kwa sababu kazi hii hakika ni njema, hakika imetufanya sisi tumekuwa wainjilishaji. Kwa nafasi hii sasa niombe mwenyekiti wa kwaya, tafadhali naomba tukaribishie wageni waliko. Tuanze na kwaya ya Mtakatifu Kizito Makuburi. Tafadhali kwaya ya Mtakatifu Kizito Makuburi, naomba kiongozi wa kwaya ya Mtakatifu Kizito Makuburi aje hapa aseme neno na sisi tupone. Tafadhali karibu. Katoka kidogo. Bila shaka wanamfuata. Sawa. Wakati tunamsubiri mwenyekiti wa Kizito, naomba sasa kwa heshima na taazima ni wasimamishe mama zangu WAWATA. WAWATA wote mlioko hapa, naomba tujongee mbele. Naomba mama zangu WAWATA tusimame. Tuje. Hebu studio niletee WAWATA hapa mbele. Wafanye kile ambacho tuko nacho. Wakati huo mgeni rasmi pia nitakuomba utapita kwa kila mtu na ile clue kuzungumza baada ya WAWATA kuja hapa kukuunga mkono, kwa sababu wewe pia ni mama, wakuunge mkono hadharani. Baada ya hapo nitakuomba upite meza hadi meza ili tusikie, na pia tutasikia makundi mbalimbali ya kwaya zetu zilizopo hapa wanachangia kiasi gani katika zoezi hili. Tafadhali WAWATA karibuni. Studio letea WAWATA bana.
Karibuni. Karibuni mbele. Mama, mama. Mama hao. Wamependeza. Mama zangu naombeni mseme neno na sisi tupone. Mama amewatangulia. Karibuni.
Kwa upendo wa Kristo, kwa majina naitwa Beatrice Agostino Mmasi, katibu wa WAWATA Parokia Teule Peter Feba. Nimeagizwa na kamati tendaji ya WAWATA Parokia Teule kwamba tutachangia 100,000.
Sawa. Wako pamoja. Sauti yenu imesikika vizuri? WAWATA mmelizika? Mmelizika? Hebu mpatie.
Tumwimbie Bwana.
Atekalo na kweli.
Kwa majina naitwa Salome, ni mwanakwaya wa kwaya Familia Takatifu Mwenge, pia ni katibu msaidizi. Sasa humu ndani nina watoto, mimi ni mama. Mungu amenipa watoto, namshukuru Mungu. Naomba wanangu wale wote mje, wale wanaoniita mama, mkiongozwa na Peter Lomwaldi na kuona Kevi,
Mwana ne ngwasengi ule hei.
Desderia, nani mwingine namsa? Dativa, Angel.
Oritanwa. Enzo gororo. Safi kabisa.
Nani namsa? Witi, witi popote ulipo, witness.
Witi karibu. Jamani Witi anatabasamu.
Namshukuru Mungu amenipa hao watoto, wananiheshimu to the maximum.
Ndio.
Yaani nikisema hivyo namaanisha wananiona kama ni mama. Wote hao wanasoma vyuo, wengine wako Mlimani, NIT, Ardhi na DIT. Ninaimba nao kwaya wote, kwaya Familia Takatifu ya Mwenge.
Safi.
Wananipenda sana.
Ndio.
Kwa sisi, kwa umoja wetu na watoto wangu, tunaahidi shilingi 200,000 tutatoa.
Makofi kwa. Hebu baba rudisha maiki pale. Mwenyekiti wa kwaya Mtakatifu Kizito tafadhali popote ulipo. Njoo useme neno tupone. Doze.
MC Samani,
Ndio baba.
nilipojieleza hapa kwamba nitatoa 150,000, kuna wanangu wameniandikia message eti baba ungetuambia wanao tuje watu tukusaidie, kwamba haitoshi.
Ndio.
Sasa nimeona mama wa watu hapa na kaita wanaye, na mimi basi wale wanangu waje, ambao wanajua ni wanangu waje.
Ndio. Ndio.
Yeah. Utukufu na ukuu una yeye Bwana, kwake yeye aliye
Ndio.
Watoto wangu naomba mje.
juu ni yote naweza fanya. Na angalia leo, hajaangalia jana, amenipa na vyeo japo jana nilihanya.
Asante, namuona hapa
Naniweka mbali na laana, mambo yetu yanafana. Niko na Bwana wa mabwana, na kula upepo mwanana, Nazareti mpaka Kana, tunaimba hosana, tumetulia kama Yohana, tuna hofu tuna mama, heshima na mamlaka ni
mwanangu mwingine aje. Ehe. Ehe, namuona John anakuja.
Johnny
Ehe, wanangu wengine.
pokea na tunarudisha kwako.
Albinius njoo.
Nimekaa miles 100, utukufu wako sigusi, utachosema nitafanya,
Jackson.
Wanangu leo nitaona wanangu leo.
nitume kama kirusi, kushoto na kulia, kaskazini mpaka kusi, kwako najazwa mara mia, hakuna kunifilisi.
Leo nitaona wanangu leo.
Kweli hawa ni watoto wako baba.
Ehe.
Na ndoa utafungisha mwenyewe.
Ehe. Safi kabisa. Safi kabisa.
Unastahili wewe, yani wewe peke yako, utukufu upewe, vyote ni mali yako, tena tusichelewe, sababu natoka kwako, hakuna mimi bila wewe, visima vyangu viko kwako. Tangu megawa bahari yagawanyika tena, hali ikawa shwari, utukufu tukauona, ulipotutoa ni mbali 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 sana, chari hakuna aliyepo.
Sante. Wanangu, wanangu, wanangu.
Ulitembea juu ya maji, upo juu juu Ya vyote waliojifanya wajuaji hawakufika popote. Sisi tumehubiri, uliookoa ni wewe, tukufu kwetu sifuri, wote kurudie wewe.
Kuna Dona hapa eh? Ehe.
Hata kama tunaimba watu wanabarikiwa,
Tunaimba watu wanabarikiwa, hatuwezi
Hakika baba una watoto.
tukavimba tukajifanya, japo sio
tukalinda kukajifanya unajua, sio tunapokwenda ila sio tulipokuwa, ndo utajua yupo Mungu anayetusimamia.
ndo utajua yuko Mungu anayetupigania, anayetusimamia, anayetusaidia.
Ndio hiyo naimba jamani, mjue. Ehe.
Ndio maana tukianguka tusiti kumkimbilia.
Ndo Dona mwenyewe, Dona Junior.
Nimekaa maili 100, utukufu wako sigusi, nitasikia ni
Sasa wanangu, baba ametoa 150,000. Mkasema kwamba baba hauwezi kutoa hiyo. Mnasemaje? Eh? Mnasemaje? Niwape maiki moja moja, wanipe viongozi wenu. Viongozi. Kuna atakawapa viongozi na wengine nitawapa mmoja mmoja. Naanza na Dona kwanza mmoja. Baba yako unamuongezea shilingi ngapi pale?
Baba, kuna ile tuweke 10.
Dona kaniongezea 10 hapa. Asante sana.
Hebu naomba yule mmoja aende pale akapokee.
Hii hapa 10 yako. Ehe. Mwanangu Johnny. Ehe.
Naongeza 10,000.
Kaongeza 10. Asante sana.
Yani hiyo ni papo kwa papo.
Mwanangu Mamseri. Ehe.
Mimi naongeza 10,000.
Anaongeza 10 mwanangu Mamseri. Asante sana. Mwenyekiti, unaongea kama kiongozi kama mwanangu kwanza?
Kama mwanao.
Haya, kama mwanangu haya eh.
Kama mwanao naongeza 10,000.
10,000. Safi kabisa. Wengine wanaona kama utaonea huruma hivi. Ngoja kwanza natafuta kwanza wanangu wazuri hapa. Mwanangu. Ehe. Ah! Nimesahau mwanangu tegemnani taratibu. Jamani anaitwa taratibu, ni mtaratibu kweli. Mwenye macho ya aibu. Asante.
Baba yuko vizuri.
10,000.
Anawajua wanaye.
Ehe. Mwanangu.
Hapo kacheka kikanda.
Hapo usiniangushe. Asante mwanangu.
Na kuongeza 20,000.
20,000. Asante sana.
Safi kabisa.
Asante sana.
Naomba walembo wetu wa Don Bosco mpite, mwende baba sambamba, mwende naye sambamba.
Ehe. Mwanangu. Mwanangu.
Ongeza 10,000.
10,000 hapa. Asante sana. Ehe. Mwanangu. Kama unajua unasema tu moja kwa moja. Eh? Ehe. Vipi? Eh? Mbona mnatia huruma? Ngoja kwanza. Kuna wengine siwaoni hapa bado. Ehe. Hawajaongea kama kwaya eh? Bado kama kwaya. Hapa wanaongea wanangu tu.
Una yeye Bwana, yeye aliye juu ni yote naweza fanya, na angalia leo hajaangalia jana, amenipa na vyeo japo jana nilihanya, na mambo yetu yanafana, niko na Bwana
Ehe. Ngapi? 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 Ehe, mwanangu usimwache.
Takuongezea 10,000.
wa mabwana,
Asante, wewe 10,000 wewe. Ehe.
mpaka kana tuna sana, tumetulia
Hapa
10,000.
kama Yohana, mama, heshima na mamlaka ni vyako,
10,000, safi kabisa. Ehe. Nani nilimuona hapa? Yuko wapi? Teddy yuko wapi?
kwako huko umetokea miles 100, utukufu wako sigusi, utachosema nitasikia, tume kama na kulia kaskazini mpaka kusi, kwako najazwa mara 100 na kuna
Teddy ameondoka? Eh? Haya. Nimemwona nani? Sita yuko wapi? Eh? Sita, njoo hapa. Hebu uje kuongea vizuri mzee Latas.
Ale haya kupela.
Eh?
To kupela lolo.
20,000.
Hebu pita pale kwa Sile pale.
Asante sana.
Haraka sana.
Ehe, mwanangu mwingine yule ananunga mkono. Eh, mwango uko wapi? Ah! We.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Nitamuunga baba kwa shilingi 10,000.
10,000.
10,000.
Asante sana.
ni wewe peke yako, utukufu mali yako, tena tusielewe sababu natoka kwako,
Wanangu mmeridhika au bado? Bado? Haya basi niende wapi sasa niambieni?
vyangu viko kwako, gawa yagawanyika tena, hali ikawa shwari,
Ehe, mwanangu Rozi.
Nitakuunga mkono kwa shilingi
Rozi.
ukauona ulikotutoa ni mbali,
5,000. Ni
5,000 hadi mumuone huyo ehe.
jeshi chake kuna aliyepo, ulitembea juu ya maji,
Mwingine? Mwanangu tani mwenzangu. Mwananchi mwenzangu. Tuko angani sasa turudi Tanzania kutoka Algeria. Sio na wasiwasi.
tumehubiri, uliookoa ni wewe, utukufu Kwetu
Ehe, sema mwananchi.
10,000.
wote wewe, hata kama tunaimba watu
10,000 mwananchi hapo. Safi kabisa.
Hebu pokeeni hizo hela jamani.
tukavimba tukajipata, tunajua japo sio tunakokwenda, ila sio
Ehe. Bakita.
10,000.
tulipokuwa.
10,000 Bakita hapa, ehe.
Nitajua
Aha.
Haya, yuaje kwa Simoni Petro?
anayetusimamia, anayetusaidia, ndio maana tukianguka tusiti kukimbilia.
Nuru, siniangushe. 10,000 Nuru hapa.
Nimekaa maili 100, utukufu wako sigusi, utachosema nitasikia, nitume kama kirusi.
Ehe. Kudondokea. Basi tumeridhika watoto wanangu? Bado?
Mimi nafikiri Baba Mosha bado upande huu hujapita.
Bado? Wamesema bado. Teka msahau Mary. Ehe.
10,000.
10,000 Mary hapo.
Hebu maliza hapo.
Wapi? Na wewe mwanangu wewe?
Upande huu baba.
Ngoja mwanangu wewe.
Upande huu baba. Baba.
Ehe.
Baba, naomba nibariki kwanza.
Ehe. Nikubali kabisa. Mungu akubariki Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Hiyo ni kwangu mimi mwanangu.
Najua baba.
Mchango wako bado hujausema.
Ndiyo, utani baba nazungumza sasa.
Ehe. Ndiyo mwanangu. Ehe.
Na ndani ya wiki hii nitawapa hichi kitu hiki.
50,000. Asante sana mwanangu, huyu kanipa 50. Asante sana mwanangu. Ehe, mwanangu mwingine tumeridhika wanangu.
Huyu hapa baba bado, huyu hapa.
Bado mwanangu huyu, yani kakusahau Winnie. Sister Winnie.
Nitakushangaa baba.
Ah, hapana. Haya. Jamani, Sister Winnie jamani, ehe.
Mimi nitakuunga mkono kwa shilingi 5,000.
5,000. Ehe. Haya, tumeridhika wote?
Basi
Wanangu mmeridhika? Baba hajaumbuka eh? Basi asante sana wanangu, Mungu awabariki sana. Naomba mrudi. Asante.
sasa nyinyi watoto mnarudije? Unajua wanakuambia ukiingia lock up kuingia bure, kutoka na hela. Sasa mimi nafikiri nimekuja hapa niwapongeze tu. Hebu chekeni kwanza. Chekeni basi kama mimi. Haya basi rudini, nilikuwa nawatania jamaa. Walianza baba wanao kusema imekuwaje tena. Haya.
Do you let speak Baba also a little bit? Yeah.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Kristo, tumsikilize baba hapa.
Hii kwaya ya Don Bosco iliwahi kutembelea Kigangoni kwangu.
Studio tafadhali.
Iliwahi kutembelea Kigangoni kwetu na walitumbuiza vizuri na walijenga urafiki na kwaya ya Kigangoni kwetu. Sasa leo niliambatana na baadhi yao, wako hapa juu, ninaomba washuke nao waje waseme neno. Naogopa kuwasemea.
Shukeni tupone.
Kwaya Bikira Maria Mama Shauri Jema.
Bikira Maria mama wa shauri zuri. Tunaomba tafadhali. Karibuni. Karibuni pale mbele.
Hello, shalom, amani ya Bwana iwe nani na wasalimu kwa jina la mfalme wa amani, anatawala kote mbinguni na duniani, ameshafanya vyote
Studio.
Tumsifu Yesu Kristo. Mwalimu Kisoka njoo, na wewe ni mwana kwaya mwenzetu.
Huyu ni mwalimu wa nota. Ukikutana naye barabarani unakataa.
Kigango chetu kinaitwa Rift Valley Bikira Maria Mama Shauri Jema, Kimarasuka, Parokia Mavurunza. Hawa ni baadhi tu ya wanakwaya nilioambatana nao. Mwenyekiti ndio yuko hapa mbele yenu, atasema neno.
Tumuimbie Bwana. Kama kwaya tutachangia 100,000. Asante mwenyekiti. Shamali.
Asante. Ndugu zangu, zoezi letu linaendelea.
okoa Na uweza nguvu vima begani, leta amani zako, ya kwake ni namba 1 na haifanani na mani za duniani. Yesu akiwa enzini, kila kitu ni burudani. Ameketi milele milele ya umilele, yupo kushoto kulia, nyuma mpaka mbele, niki
Asante. Sasa kabla sijaita watu wengine, mwenyekiti, kwa heshima na taazima, ningependa tupite meza hadi meza, tusikilize, tupokee kile ambacho kipo kwa sasa. Naomba yule unayeandika sasa twende meza kwa meza. Baadaye tutakuja kwa mtindo wa kwaya zetu zilizopo hapa, na mtu mmoja mmoja. Naomba sasa tupite kwenye meza. Mama, karibu upite kwenye meza wasikilize wanao. Ndio. Studio unaweza kutusindikiza.
atabariki kwa amani.
Studio, subiri kwanza. Mtakatifu Kizito wanataka kuondoka, wanataka kusema jambo. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Ninamwakilisha mwenyekiti, kidogo amewahi kwenye majukumu mengine, na pia kutokana na kuanzia asubuhi tulikuwa na majukumu mengine kanisani, basi hatutakuwa na muda mrefu sana kukaa nanyi mpaka mwisho. Ninaitwa Jodet Dominic kutoka kitengo cha digital cha Kwaya Mtakatifu Kizito Makuburi, na mwenyekiti ameniagiza yafuatayo. Kuna mazungumzo ambayo tulifanya na ndugu zetu hapa, lakini itakuwa si vibaya pia nikasema kile ambacho tutaweza kuendelea kuwaunga mkono pamoja na mazungumzo ambayo tulifanya, basi tunawaunga mkono kwa shilingi 100,000, lakini vile vile naomba pia nanyi muendelee pia kutuunga mkono kwa utume huu tunaofanya kwa njia ya uinjilishaji, kwa njia ya nyimbo. Na Mwalimu Zakaria aliwagusia kwamba leo tumezindua wimbo mpya wa mazingira, tunarudi nyumbani. Kwa hiyo kwa sababu sote swala la mazingira linatuhusu na mazingira ni uhai, na hapa pia tulipokaa ni mazingira. Sisi ndio tunatengeneza mazingira tunapoishi, tunapotembea, tunapofanya kazi, tunaposoma, kanisani na kila mahali. Kwa hiyo kila hatua tunayokanyaga ni mazingira. Hivyo basi tuungane mkono ili kupeleka ujumbe tuliotoa hii leo uweze kufika mbali zaidi. Kwa hiyo kama hauja subscribe, tafadhali karibu kupitia YouTube channel yetu ili tuweze kurudi nyumbani pamoja, kule nyumbani kwenye asili yetu, nyumbani pa kijani. Tuachane na ukame, tuachane na mazingira bandia. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Naomba tufanye mahojiano. Najua mna maongezi yanaendelea, na Mungu awabariki kwa hiyo maongezi.
Sawa? Amina.
Na kwa rekebisha kama mara mbili, kama mara nne.
Sasa kwa sababu umeita viongozi wa sauti nao hawapo, na mimi nimesimama hapa nikiangalia
Hamna mtu. Kumbe wote hapa mliokaa hapo wote hamwezi kuongea jamani. Poleni jamani. Tuombee kwaya ya Kizito aweze kuongea.
wameimba kuanzia asubuhi, makoo yamechoka mno.
Kwa saizi hawezi kuongea. Hebu kwaya ya Kizito mliobaki hapa njooni mbele. Si mmevaa fulana tunawaona. Njooni. Walioko hapa Kizito njooni mbele. Njooni wote mlioko hapa ndani.
Ukisikia kivumbi ndo leo.
Njooni.
Athari za
Kwaya Mtakatifu Kizito mlioko humu ndani, fulana zenu zinawaonyesha. Kwa hiyo huwezi kusema sihusiki.
Ulipukaji wa mabomu katika maeneo mbalimbali duniani umechangia kwa kiasi kikubwa uharibifu wa
Tunawapa muda wanajadili, ruksa. Jadili, wanajadili. Inaruhusiwa.
Tayari tumeshafanya hapa kikao cha dharura haraka haraka. Kwa sababu tumeangalia ukipitisha mic kwa mmoja mmoja, mwingine atasema 5,000, mwingine 2,000. Si umetoa room kila mtu aseme. Okay. Basi tumejadiliana hapa, tutatoa kiasi cha shilingi 300,000, tutaenda kuchangishana kwenye sauti.
Amen. Makofi. Mungu abariki katika utume wenu.
Amina.
Endeleeni.
Amina.
Asante sana. Alipo mama hakuna jambo linaloshindikana. Sasa mama, naomba uendelee na utaratibu wako. Anzia hapa. Naomba mumfuate mama tafadhali. Tunakwenda kwa spidi ya hatari.
Jamani, tusifikiri sana haya mambo ya kutoa.
Ukifika hapo zungumza.
Hayafikiri sana. Unatoa kile unachogusa unasema. Umenielewa eh?
Wakati huo viongozi wa kwaya mbalimbali mliopo humu ndani pia mjiandae.
Kama hakuna pia ni kama unaweza kutoa cash au ahadi.
Tunataka kusikia pia sauti yenu ya ukuu.
Chukue mrefu sana.
Nitachangia shilingi 5,000.
Kuna anayeandika hapa na mtu anaandika. Wengine hawatoi cash.
Tachangia shilingi 10,000.
Ashindwe kitu gani? Ameshatubariki, ni nani atulaani? Yeye ameweka tiki wa kukataa. Alifanya vijito vya maji jangwani, tukala tukasaza kwa maana nyika.
Naomba mchukue hapa cash.
Chukua hapo keshi.
Yeye ni neno, alikuwepo zamani, na kwa upendo akaja
Hebu chukua keshi pale.
Naomba mchukue hapa cash, cash.
kutuokoa na mwovu shetani.
Cash unaweka hapa.
Ufalme na uwezo
Unaweka hapa nyuma.
Naomba spidi ya wale waandikaji muongezeke.
Na ahadi shilingi 20,000.
kwake ni namba 1 haifanani na mali za duniani.
Ahadi hapa 20,000, naomba mtu andike.
Yesu enzini, kila kitu ni burudani.
Naomba hizo mvitunze.
10,000.
Tukitoka hapa tunaingia.
Ameketi milele milele ya umilele, yupo kushoto kulia,
Tunaenda tunaokoa muda eh.
Tunaokoa muda chap chap.
nyuma mpaka mbele, nikicheka nikilia, yeye yupo pale pale, alivyo ndivyo nilivyo mimi naye, sare sare, yeye mfalme.
Usifikiri sana, kama una keshi unaiandaa kabisa, kama una ahadi unasema. Usiiname chini pia.
50,000 kesh.
50,000 hapa, naomba mtu achukue hiyo.
10,000.
10,000 keshi ahadi. Kesh, mtu wa keshi yuko wapi? Keshi njoo uchukue. Hapa pia kesh, asante.
10,000 cash.
10,000 kesh.
10,000 cash.
Hiyo 10,000 sasa inakuwa kama ndio hela ya humu ndani. Humu ndani. Tunaendelea meza hii hapa.
Hapo kuna mwazini wa parokia.
Bariki kwa amani, yeye ndio amani yenyewe. Kosa duniani, omba ya kwake
Katibu msaidizi.
Sasa ukitaja hivyo vyeo tutakuwa na wasiwasi na sadaka.
upewe. Tabia yefanani, tumfuate tuokolewe.
Hamna. Angalia pochi mama
Gani na
Haya.
hapo kubwa ilivyo.
Haya.
yeye Alfa Omega, mwanzo tena mwisho, mkate akaumega, kafanyika umwili.
Wanatoa kwa vyeo vyao bwana.
Ona tunalega lega, akaleta uamsho, mina bega kwa bega, yeye ndio yangu miliki.
Au sio? Karibu. Ni keshi eh? Keshi imeshatoka hapo. Asante.
Amani yake ni amani yenye amani juu amani zote mbinguni na duniani, fanani na amani yoyote, enzi na usultani, buriani, mamlaka yote, yeye mfalme wa amani na chanzo cha hivyo vyote, ameketi milele milele yenye umilele, kwenye hiyo milele amani mbona ni tele, yupo kushoto kulia,
Kuna keshi na ahadi. Kesha nani?
Wakati huo viongozi wa kwaya Mtakatifu Filomena, Watakatifu Petro na Paulo,
mbele, alivyo ndivyo nilivyo mimi naye, sare sare, yeye
Tunaendelea hapa kwa binti yangu.
na ile kwaya yetu kutoka FM pia viongozi mjiandae na nitawahitaji hapa. Na bila shaka mtu mmoja mmoja pia nitawahitaji.
wafalme wanasujudu, mataifa yanaabudu, amani imepata jibu, mfalme ameshatibu.
Ndio.
Wale wa meza kwa meza naona hapa tayari.
Hapa tayari.
Ndio.
Sawa. Kule juu.
Yeah.
Mbona naona kuna watu juu?
Ulimwengu unakiri, mbingu zinahubiri, nchi yaona fahari, ufalme umeshajiri.
Tunapandia
Jamani, kule juu pia naona wapo ndugu zetu. Mama, naomba upandishe huko juu.
Wakati huo naomba viongozi wa kwaya zetu hizi mjiandae. Mambo si ndo haya bwana. Ah. Naona kuna mtu anachomoka kule. Acha mama ingie huko huko. Kutoa ni moyo. Kusapoti wengine ni upendo.
Yeah.
Alafu ikiwapendeza watu mlioko juu angani, kishuka hapa chini kuna nafasi, viti vizuri.
Kuna ukuu una yeye Bwana, kwake yeye aliye juu ni yote naweza fanya.
Unajua hata unapokula chakula kinashuka vizuri.
Naangalia leo, hajaangalia jana, amenipa na vyeo japo jana nilifanya. Aniweka mbali na laana, mambo yetu yanafana. Niko na Bwana wa mabwana, na kula upepo mwanana, Nazareti mpaka Kana, tunaimba hosana, tumetulia kama Yohana, tuna off, tuna mama. Heshima na mamlaka ni vyako, pokea na tunavirudisha kwako, huko umetokea. Nimekaa miles 100, utukufu wako sigusi, utachosema nitasikia, nitume kama kirusi, kushoto na kulia, kaskazini mpaka kusini, wanajazwa mara mia na kuna Mungu virusi.
Wakati huo mama anaendelea huko juu, naomba viongozi wa kwaya zote ambazo ziko hapa mje mbele tafadhali. Nawaomba viongozi wa kwaya ambazo zimealikwa mje mbele. Wakati mama anaendelea kule juu, naomba viongozi wa kwaya waalikwa mlioko hapa, naomba mje tafadhali.
Unastahili wewe, yani wewe peke yako, utukufu upewe, vyote ni mali yako, tena tusichelewe, sababu natoka kwako, hakuna mimi bila wewe, visima vyangu viko kwako, tangu megawa bahari yagawanyika tena, hali ikawa.
Viongozi wa kwaya tafadhali.